Ni wakati wa kutulia, ni wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kumruhusu Mungu aseme. Utulivu ni nguvu, na katika utulivu kuna nguvu kubwa. Hata katika chemchemu ya maji yaliyotulia kuna hatari. Mtu aliyetulia ni hatari, huwezi kujua siri yake. Maandiko matakatifu yanasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni wakati wa kujua maana halisi ya haya maneno. Ni wakati wa kutambua tabia ya Mungu halisi, na tabia hii inatakiwa kufanana na tabia zetu. Utulivu ni nguvu kubwa. Utulivu ni siri ya Mungu. Karibu twende nami, hautajutia kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Pastor Wilson Ngonyani. Karibu wakati huu tunakwenda katika somo hili. Somo kama ulivyoona hapo juu, somo linasema siri ya nguvu za Mungu katika utulivu. Karibu sana uweze kujifunza nami wakati huu. Utakapokwisha kufungua somo hili, usisahau kubonyeza alama nyekundu, like pamoja na comment. Hebu toa maoni yako au mawazo yako namna ambavyo umepata kujifunza na kuelewa somo hili. Hivi ninakuletea sasa somo hili linalosema siri ya nguvu za Mungu katika utulivu. Katika mabano unaweza kuandika utulivu ni nguvu kubwa. Utulivu ni nguvu kubwa. Siri ya nguvu za Mungu katika utulivu. Ninataka nikufundishe siri hii wewe pamoja nami, kama Roho Mtakatifu alivyonipaka mafuta niweze kuhubiri pamoja nawe. Karibu wewe ambaye unatamani kumsikiliza Mungu katika mahubiri yake ambayo anayatuma kwa watumishi wake. Maandiko yanasema heri wenye njaa. Mwenye kusikiliza somo hili basi heri akawa na njaa ya neno la Mungu, kiu ya neno la Mungu, apatathibishwa. Karibu sana. Leo ni tarehe mbili ambalo nilikuwa nafundisha somo hili mwaka 2023. Kwa hiyo ni wakati mzuri kabisa, mwanzo wa mwaka, ni wakati wa kutulia. Ni wakati wa kutulia. Hebu tembea na ujumbe katika maisha yako, ni wakati wa kutulia. Utulivu ni Mungu, utulivu ni nguvu kubwa. Karibu ujifunze nami na hautajutia kujifunza somo hili. Amina. Kama nilivyotangulia kusema, leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Bwana amenipaka mafuta ya kusema, amenipaka mafuta ya kuhubiri ujumbe huu. Mwenye masikio na asikie, na mwenye macho aone, atazame yale ambayo nitakayohubiri, namna ambavyo anaweza kubadilisha historia yake na maisha yake, kumtoa eneo moja kwenda sehemu nyingine. Ukiyashika haya hautajutia kamwe. Utulivu ni nguvu kubwa katika maisha ya wanadamu hapa duniani. Tumetofautiana. Kila mtu anaishi anavyojua na kila mtu anaishi namna alivyopokea mapokeo yake kutoka katika dini au katika mambo mbalimbali. Lakini mimi ninayesema na wewe ni mfungwa katika Kristo, yani nimefungiwa kuihubiri Injili, habari njema. Ndio maana kanisa hili linaitwa Neno la Uzima, kweli itakuweka huru. Nimefungiwa katika Injili kuyahubiri makuu ya Mungu, kweli ya Mungu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kila mtu ana mambo aliyoyachagua, maisha aliyochagua, na mimi nimechagua kumhubiri Kristo, kuwa mhudumu wa watu wenye kiu ya kumtaka Mungu katika maisha yao. Nikushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza au kuonana, au wale ambao wamekuwa support karibu yangu tangu mwanzo wa huduma hii mpaka hapa ilipofika. Zaidi ya yote ni kushukuru wewe ambaye umebadilishwa kupitia mafundisho haya na umepokea kupitia mafundisho haya tangu wakati ulipoanza kufuatilia mafundisho haya mpaka mahali ulipofika sasa. Basi pia ni kushukuru wewe ambaye utakwenda kusikiliza ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kufuatisha maandiko matakatifu namna inavyosema. Mungu akubariki. Sadaka yako ya kusikiliza ujumbe wa Bwana, Mungu hatakusahau. Mimi mhubiri niko mbele yako sasa kama mtumishi wa Mungu, nimesimama mbele yako nikuhubirie somo linalosema utulivu ni nguvu kubwa. Kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo, ukipanga kunisikiliza hautajutia mpendwa. Bwana asema njoo tusemezane, njoo tukae pamoja, mimi na wewe, tusome maandiko, tujadiliane. Njoo tusemezane kwa mjibu wa neno la Mungu. Tuliza muda wako, tulia kidogo, tuliza muda wako, tusemezane kwa mjibu wa neno la Mungu, na Bwana atathibitisha neno lake kama lilivyoandikwa, nami nasimama kama mtafsiri. Andiko kuu, Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Somo letu litakuwa lina vipengele viwili vikubwa ambavyo vitakuwa kama vinatofautiana, lakini itakuwa na ujumbe mmoja ambao ni kama unatofautiana, lakini utakuwa ni ujumbe mmoja unaolenga kitu kimoja. Kabla sijasoma andiko hili katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, sura ya kwanza mpaka mstari wa pili, kabla sijapambanua ili neno, tuende kwanza mahali tulipo ili tuweze kuona ujumbe wa Mungu. Kabla nimesema kwamba kabla hatujaweza kupambanua hilo neno katika kitabu cha Mwanzo, twende katika kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 12. Nitasoma maandiko machache machache na kutafsiri. Maandiko matakatifu nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye naye abishaye atafunguliwa. Mpendwa, ukisoma maandiko haya machache katika somo ambalo nakwenda kufundisha siku ya leo, nimesema asili ya nguvu za Mungu zinapatikana katika utulivu, au siri za nguvu za Mungu katika utulivu, ama utulivu ni nguvu kubwa. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukisoma maandiko haya yanakuonyesha wepesi mkubwa usioweza kuelezeka, wepesi mkubwa sana. Maandiko haya yanakuambia kwa wepesi kabisa ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtaona, mtafunguliwa. Ukiyatazama haya maneno ni kama mtelemko kwa yoyote anayeweza kuomba, labda anaweza kupokea, kiasi kwamba ukiomba tu ama ukitamka tu binadamu wa aina yote, basi unaweza kutarajia majibu. Kwa nini nimekuletea ujumbe huu? Utaweza kuelewa vizuri, kwa sababu hapo ndipo tulipo wengi tukiomba nguvu za Mungu zitubariki katika baraka, zitubariki katika mambo mbalimbali. Ndio maana nimekuletea ujumbe huu unaosema siri ya nguvu za Mungu katika utulivu. Katika mstari wa 9 na wa 10 neno la Mungu inasema, au kuna mtu kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Hebu angalia, huyu Mungu anakuuliza swali la kibinadamu kabisa. Anakuambia je, swali la kibinadamu kabisa na si la kiroho. Anasema je, au kuna mtu kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, au kuna mtu kwenu akiomba samaki atampa nyoka? Mungu akaweka mfano mwingine akasema, kama vile uonavyo uwezavyo kuombwa kitu na mwanao na ukampa, kama vile uwezavyo kuombwa kitu na mtoto wako na ukampatia, pia anakurahisishia na wewe kama utakuwa mwana wa Mungu kweli kweli, ndivyo utakavyopewa. Anasema pale na wewe utakapokuwa mtoto kama huyo mtoto wa baba, basi nawe utapewa kitu kutoka kwa baba yako. Lakini Mungu hakuishia hapo, akaenda mstari wa 11 akasema neno jingine, Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamwombao? Mungu akuishia hapo pia kwa sisi tunaoomba baraka, kwa sisi tunaoomba chochote kwa Mungu. Akasema, akaenda mbali zaidi, akasema waovu nao hutenda mema kwa watoto wao. Akasema basi ikiwa waovu watendea mema watoto wao, basi watoto wa Mungu hawatatendewa zaidi? Basi mpendwa unayenisikiliza, mwana wa Mungu unayeliamini neno la Bwana, unayezisadiki habari za Mungu, Mungu amesema katika maandiko haya ya kwamba kama wewe ni mtoto wa muovu kama baba yake alivyo muovu, ukimwomba kitu anasema utatendewa na baba yake mwovu. Na kama wewe waweza kuwa mtoto wa Mungu kama mtoto wa mwovu aliyegawiwa kipawa na baba yake, basi na wewe waweza kupewa kwa sababu ni mtoto wa baba yake. Utatendewa vizuri na kwa haraka kwa sababu ni mtoto wake. Kabla sijafika mstari wa 12, nina swali juu yako. Vipi, ni rahisi hizi habari tunazozisoma hapa? Unadhani kwamba ni rahisi haya mambo unayaona mahali hapa? Je, kwako yamekuwa kama unavyoyasoma hapa? Nisikilize vizuri, tusitiane moyo. Hebu tulisikilize neno la Mungu, alafu tuone tunavyoomba na tuone tunavyotendewa, alafu tuone maandiko yanavyotuambia. Maneno ya Mungu yamejipambanua hivyo kwamba kama utakuwa mwana wa Mungu ukiombwa chochote anasema utapewa, na ukifungua ukibisha anasema utafunguliwa. Matokeo yake wewe na mimi tumekuwa mashahidi siku ya leo. Wako watu wengi ambao wanaomba sana na watu wengi ambao wameokoka wanatoa sana, lakini ndio watu ambao wanaongozwa kukatisha tamaa, kukatisha tamaa, hawana majibu, na wengine ni wagonjwa sana, wana matatizo mengi kupita kawaida. Si kwamba kila aliyeokoka ni salama, wengine wanajifariji tu, wanataabika sana, wanazunguka sana, tunatafuta sana manabii huku na kule na kule na huku, na maandiko yanasema wewe unayetafuta nabii, wewe unayetafuta mchungaji, wewe unayetafuta kanisa, wewe unayetafuta mikutano, wewe unayetafuta chochote, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtabisha. Sasa kuhangaika huku ndiko alikoagiza. Katika uchunguzi ambao nimeufanya katika ahadi nyingi ambazo Mungu amezitoa katika Torati, anasema wakati utakuja watoto wangu watalukaluka kama ndama, watafurahi, bali waovu watapata shida na watalia machozi. Basi waovu sasa ndo wanalukaluka kama ndama na watoto wa Mungu ndo wanaongoza kwa kukatisha tamaa. Neno ambalo limetimia hapa katika maneno ambayo ninakumbuka Yesu aliwahi kusema, neno ambalo limetimia kwa kasi, na si yale mema ambayo tumetabiriwa, lakini neno ambalo limetimia kwa kasi kwa wana wa Mungu wengi ni neno ambalo linatuambia, neno ambalo Yesu alitabiri akasema, neno hili ndilo watu wanaloliishi leo, ndilo mahali ambapo tumefika leo. Kizazi hiki ni kizazi cha nyoka, kinapenda ishara na miujiza, wala kitaona hizo ishara. Neno hilo limeweza kutimia 100%. Watu wanahahaa kutafuta majibu kila mahali, mafundisho no. Watu wanazunguka kila mahali, mafundisho no. Nataka Bwana anitendee muujiza. Popote ulipo, hebu sema Yesu nisaidie. Nataka kuelewa maana halisi ya ili neno ambalo ulilisema kwa wanadamu, ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nataka kuwa miongoni mwa watu ambao watafunguliwa kwa haraka na watajibiwa kwa haraka mwaka 2023. Sema utulivu ni nguvu kubwa. Amina. Na utapokea na utaona. Nisikilize vizuri, bado sijatafsiri hilo andiko, nataka nikutafsirie. Nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya ujumbe huu, nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya neno hili, nikajiuliza maswali mengi. Kivipi neno hili linaweza kuleta matokeo kwangu au kwa mtu yoyote aliyepania kusikiliza ujumbe huu?
Kivipi neno hili linaweza kumsaidia mtu ambaye amepanga kutafuta majibu kwa Bwana? Kivipi neno hili linaweza kumwokoa mtu kutoka mahali alipo na kwenda sehemu nyingine? Kivipi anaweza kupokea msaada? Nadhani kwamba wakati nilipokuwa nikijiuliza maswali haya yote, neno la Bwana likanijia katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza, mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Naomba uelewe, mtumishi wa Bwana. Tukiwa kanisani, kuna wakati tunaona watu wanakuja wametoka kwenye dhambi zao na wametoka kwenye mabaya yao, wamekaa miaka mingi kwenye dhambi, siku nyingi kwenye dhambi. Ukiwauliza nini kimewaleta kanisani, wanakuambia tumekuja kupokea muujiza. Sawa sawa. Naomba uelewe, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wote waliompokea. Kwanza, wewe umefanyika saa ngapi kuwa mwana wa Mungu mpaka unataka muujiza? Ni sahihi kuomba muujiza? Ulivyopewa kwanza na Mungu viko wapi? Umevipeleka wapi? Umejibu kwamba umepoteza au umeuza au umekula na nguruwe? Pendwa, mwenye haki na kufunguliwa, mwenye haki na kuomba ili ajibiwe. Wenye haki ni wale waliokubali kuwa watoto wa Mungu kweli kweli. Tafadhali nisaidie kusema kweli kweli. Ninapozungumzia kweli kweli, ninamaanisha ubatizo na kila kitu, prosesi zote zinazohusu mtu kukamilishwa katika Kristo. Wale wenye haki ya kuwa wana wa Mungu kweli kweli. Unapokwenda kwa Mungu kwa mara ya kwanza, Mungu azingatii shida yako. Anachozingatia Mungu ni kitu kimoja: kubali kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hajali shida zako, hajali mateso yako, kubali kufanyika mwana wa Mungu. Ukikamilishwa katika wokovu, unaitwa mtoto wa Mungu, unakaa kwenye safu ya Mungu, kwenye nafasi ya Mungu. Hapo unaweza kuomba lolote, kwa sababu umekwisha kufanyika kuwa mwenye haki ya kuomba. Kinachofanya watu wengi wanahangaika na hawajibiwi, hawaoni, ni kwa sababu hawatambui utulivu aliouweka Mungu katika eneo la wokovu. Alichokiagiza Mungu ya kwamba ninyi mnatakiwa kuwa wana wa Mungu, timizeni hicho. Mali ombeni baadaye, vitu vingine ombeni baadaye. Tunapokwenda mbele za Mungu, tusiwe wepesi kutanguliza shida kwanza tulizo nazo. Mungu atazame shida, anatazama makubaliano yake kati yenu na Mungu, anatazama mapenzi yake kati yako wewe na yeye. Uliumbwa ili umtumikie, umefanya nini? Umekosea, unatubu, unatakiwa kuomba pesa. Kuomba pesa ni dharau na ni dhihaka. Kuomba Mungu akufanyie kitu kabla haujatubu, haujakubali kwa mtoto wake ni dharau na ni dhihaka, na utalipa kama ukubali kuwa mtoto wake. Nataka nikwambie utahukumiwa. Mungu anataka watu watubu, watubu makosa yao. Miaka 20 ulikuwa unafanya Mungu dhambi, ulikuwa unamkosea Mungu. Kama ulikuwa unamkosea Mungu, je, leo ukifika mbele za Bwana una haki ya kuomba? Una haki ya kusema Mungu nisaidie fedha? Una haki ya kusema Bwana tendee muujiza? Kama amekutendea muujiza ni neema tu, amekuhurumia, lakini si unastahili au stahili. Huwezi kwenda kusoma na kuajiriwa hapo hapo, hiyo kitu haiwezekani. Na kama ikiwezekana, basi usijione unastahili, hesabu kuwa hiyo ni neema. Ndipo achunguza maneno haya vizuri, nikaona mstari wa 9 katika neno hilo ambalo tumesoma Mathayo 7 mstari wa 9. Naomba unifuatilie vizuri sana. Nikaona neno linasema hapo. Sasa naanza kutafsiri pale kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 9, anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe? Naomba uelewe kwamba kuna mtu kwenu akiomba kitu kwa baba, anasema inakuwaje akapewa jiwe, akaomba mkate, akaomba samaki akapewa nyoka, akaomba mkate akapewa jiwe. Anasema kuna mtu kwenu au kuna mtu yupi kwenu au kuna mtu yupi? Anasema huyu mtu wa namna gani ambaye mtoto wake akimwomba kitu baba yake asitoe? Baba huyu ni wa namna gani asitoe kitu ambacho namuomba? Kuna nini hapo mpaka Mungu akupi?
Kuna nini hapo Mungu akusikilizi? Siri ya Mungu katika utulivu. Haujamwelewa Mungu wewe. Sasa sikiliza hili somo vizuri. Akaenda mbali zaidi, mstari wa 11, narudia tena. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, kwa Bwana si zaidi? Mungu tusaidie sana. Anasema ikiwa waovu wanapatana na watoto wao, je, kitu gani kinasababisha Mungu apatani na watoto wake? Kitu gani kinasababisha watoto wa Mungu wakiomba wananyimwa, hawapewi, wakati muovu na baba yake wanaelewana, wanapatana? Ina maana sisi si watoto wa Mungu? Na kwa nini twajiita watoto wa Mungu wakati hatuoni? Maneno ya Mungu yanajieleza wazi kabisa. Ni wakati wa kutulia, wakati wa kutulia, kuisikiliza Biblia vizuri inavyokutaka wewe, ili uweze kuelewa maana ya haya maneno. Naomba uelewe mifano miwili ambayo Mungu anaitoa. Anasema, je, baba akiombwa kitu na mtoto wake, huyo ni baba mwema. Alafu nenda sehemu ya pili, anasema kwamba mtoto wa mwovu akiombwa kitu na baba yake. Kumbuka pia hilo hapo mahali pia hiyo ni sehemu ya pili, anasema akiombwa kitu na baba yake. Sasa hapa ndipo nilipogundua ya kwamba mtoto wa mtu sio mtoto wa Mungu. Hujanielewa? Mtoto wa mtu sio mtoto wa Mungu. Anapewa kitu na baba yake kwa sababu anajua kumfurahisha baba yake na sio Mungu. Kwa sababu kipindi anasema akiombwa na baba, Mungu hajasema anayetoa ni Mungu. Naomba uelewe. Kipindi anasema mtoto wa mwovu anapoomba, pia Mungu hajasema anayetoa ni Mungu. Anasema mtoto wa, maanake huyo sio mtoto wa Mungu, bali ni mtoto wa baba na mtoto, na mtoto wa mwovu na mtoto. Mungu anachozungumzia hapa, sisi tuna uwezo wa kuwajua sana wazazi wetu na kuwaelewa na kuwatumikia na kuwajua sana wanadamu, ila hatuna uwezo wa kumwelewa Mungu. Na tuna uwezo wa kuogopa sana wazazi wetu na mabosi zetu, lakini hatuna uwezo wa kumwogopa Mungu na kumhofia. Sikiliza vizuri. Kwa nini mtoto wa mwovu anapewa kitu na baba yake? Ni kwa sababu baba akimtazama mtoto wake anaona tabia yake chafu ndani ya mtoto wake, basi anajisikia burudani. Mtoto analisi mambo yake, anampa, anapewa kwa sababu anafurahishwa na baba yake na sio Mungu. Ndio maana kuna mahali maandiko yanasema amtegemeaye mwanadamu tumaini lake limekufa. Kwa sababu huyu mtu anayesaidiwa sana na wanadamu, ipo siku hao watu watakufa. Anayesaidiwa sana na wazazi, anayetegemea wazazi akacha kumtegemea Mungu, watakufa. Lakini hapa naomba uelewe kitu kinachosababisha mtoto apate kibali kwa baba yake ni sura ya baba yake ndani ya mtoto. Kilichosababisha Yusufu apate kibali kwa baba yake Yakobo, Yusufu apate kibali ni kwa sababu Yakobo aliona sura yake ndani ya Yusufu, akamshonea kanzu ndefu. Ni kwa sababu aliona sura yake ndani ya Yusufu, akampa nafasi katika nyumba yake kuliko watoto wote. Na watoto wengine wakachukia kwa sababu baba aliwajua watoto wale. Yusufu alivyowatazama, Yakobo alivyowatazama, hakuona sura yake, aliona sura za adui ndani ya wale watoto. Kwa hiyo mtoto anayependa Mungu, anayempenda baba yake, atapata kibali kwa baba yake. Nazungumza kibinadamu kabisa. Mtoto anayependa sana kumsikiliza baba yake na kumwiga baba yake na kufanya mambo kama baba yake, atapata kibali zaidi kwa baba yake. Ni wakati wa utulivu ili upate kunielewa. Tulia tu, bado sijakuhubiria mambo ya utulivu hapa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44, kuna watu Yesu aliwajibu akawaambia, watu hawa walikuwa wakijizania ni watoto wa Mungu, kumbe baba yao ni Shetani. Sikiza nikwambie, sawa waishika Torati, sawa mnasali, lakini usipo yashika matendo yaliyoko ndani ya Torati na mkazidisha dhahiri matendo yenu, ibada zenu ni bure na ni feki. Matendo yenu yakijifunua zaidi kuliko matendo ya Torati kwenye vinywa vyenu, kwenye misemo yenu na miendo yenu, mikao yenu na matendo yenu.
Ingawa watoa sadaka, wakesha kanisani, walala na Biblia, wafanya kila kitu kwa ajili ya Bwana, lakini Mungu sio baba yako na hawezi kuwa baba yako. Mwafanya kila jambo, mikesha na kila kitu, mwahusika, mwafanya kila kitu, Mungu si baba yako. Swali jepesi, kwa nini haya maombi mepesi aliyotupatia Bwana Yesu tuyaombe ili tufunguliwe, tufungue, tubishe ili tufunguliwe? Kwa nini yanakuwa magumu kusikilizwa ama kujibiwa? Ni kwa sababu sawa mwaishika Torati, sawa mwafanya maombi, lakini kauli zenu si Mungu, majibu yenu sio Mungu, mavazi yenu sio Mungu, staili zenu za maisha sio Mungu, ni shetani. Kuna makanisa siku hizi watu wanavaa nguo za ajabu sana, mpaka unajiuliza kwamba kuna biashara gani inaendelea hapa. Na tena si kwamba wana nguo za kuvaa kanisani, wanazo. Wanavaa nguo za ajabu kanisani ambazo hazifai kuvaa eneo la ibada, lakini zinavaliwa na watu wanaojiita watumishi wa Mungu, na makuhani wanaangalia tu, hawana shida. Sawa mahubiri maneno mazuri ya Mungu, sawa mafanya maombi na watu wafunguliwa, lakini sura za matendo yenu na mavazi yenu sio Mungu. Haujibiwi kwa sababu kuna kitu kidogo sana Mungu amekiona katika mwili wako kina sura ya shetani, na Mungu hawezi kukujibu. Wewe si mtoto wake. Naomba uelewe kitu, kama muovu anavyoelewana na mtoto wake na kama mtoto anavyoelewana na baba yake, anasema wewe kama utaelewana na baba yako utapatana na baba yako. Usitoke nje ya tabia ya Mungu wako. Anasema ukiomba utafunguliwa, ukibisha utasikilizwa. Lakini kama, sijui nisemeje ili uweze kunielewa, kama ikatokea ya kwamba hujafanana na baba yako, huna kibali. Kama Yusufu, kama ndugu zake Yusufu alivyokosa kibali kwa ndugu zao, kwa baba yake Yakobo, baba yao Yakobo. Nimesema hivi, umeokoka sawa, unasali sawa, unasali sawa, unafanya, unatoa sadaka sawa, unafanya kila kitu sawa, endelea kufanya, lakini tafadhali hujaelewa kitu kuhusu tabia ya Mungu wako. Unaelewa baba yako ni mlevi na wewe unalewaga. Unaelewa baba yako ni mwenye matusi na wewe unatukanaga. Unaelewa tabia za baba, unaiga. Una shida. Lakini hujifunzi kuelewa tabia ya baba yako mpya ambaye ni Mungu ili akujibu. Wewe ni mjuzi mkubwa katika Torati, waielewa Torati na wajua kuitafsiri vizuri sana, lakini mbingu kutazama maamuzi yako unayoyachukuaga, maneno yako unayoongeaga, matendo yako unayoonyeshaga huko mtaani, haikuelewi. Hayo mambo yanakuondolea sifa ya kuitwa mwana halisi wa Mungu. Hata shetani Biblia anaijua. Inawezekana hauelewi kwa nini haujibiwi ama Mungu hakusikilizi. Kwenye listi ya watoto wa Mungu inawezekana haupo. Kwenye listi ya watoto wa Mungu inawezekana haupo kwa sababu hakuna kilichobadilika kwenye maisha yako zaidi ya kushika Biblia na kwenda kanisani, ila ndani uko vile vile. Mtumishi wa Mungu, tusipokuwa na mabadiliko ya ndani yale yanayotokana na Mungu kabisa, yale tuliyoandikiwa katika Torati, tusipojua kuyaishi na kuyanena, nataka nikwambie kunapelekea tunaomba, tunahangaika, hatujibiwi. Mungu ananyamaza kimya, asemi, azungumzi, na hawezi kusikiliza sauti ya mtu yoyote aombapo. Bahati mbaya hatujui yale matendo mabaya yanatuonyesha sura gani. Sikiliza, matendo yako ndiyo sura yako halisi. Kama una hasira, hiyo ndio sura yako halisi iliyoko ndani. Kama umeokoka na majibu mabaya, hiyo ndio sura yako halisi. Kama unapenda makelele na umeokoka, hiyo ndio sura yako halisi iliyoko ndani. Hujaokoka wewe. Kama unapenda vita vita na maneno machambo machambo, hujaokoka wewe. Sura yako halisi ndio hiyo, usidanganywe umeokoka. Kipimo cha mtu aliyeokoka ni kunyamaza, kutulia, kwa sababu sisi tukishaokoka maisha yetu ni ya Bwana. Anayezungumza sio sisi tena, anayepigana vita sio sisi. Tukinyamaza, Bwana huwa anasema. Tunanyamaza ili kumpisha Bwana. Ukiona walokole wanapigana vita kwa vinywa vyao, ujue hawa wana Mungu. Ukiona walokole wananyamaza, ujue wanampisha Bwana apigane. Mungu akisema, akisema. Mtu aliyenyamaza akisema neno, anasema neno litokalo kwa Bwana.
Si anayekurupuka kurupuka kuongea. Matendo tulionayo ndio yanaonyesha sura zetu halisi tulizozibeba ndani ya mioyo yetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitamka neno baya, hiyo ndiyo sura yako ya ndani. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanadamu wanajivisha utakatifu wa nje. Amina. Wanajivisha utakatifu wa nje, alafu wanashindwa kujivika utakatifu wa ndani. Yaani ndani kumehifadhi majibu mabaya, nje kuna sura feki ya ibada. Lakini maandiko yanasema wazi, Mafarisayo na Masadukayo wamejivisha mavazi meupe, wamejivisha mavazi kwa nje, Wamejivisha utakatifu kwa nje. Anasema ndani ni wachafu, majibu machafu. Ulivyo hivyo, penda vita, penda magomvi, penda uzinzi, penda kuvaa vimini, vinguo vya ajabu ajabu, alafu unajiita umeokoka. Sikiliza, nguo yote unayevaa, hivi ndivyo ulivyo ndani. Kivaa nguo mbaya, hivi ndivyo ulivyo ndani. Na ukiona washirika wanavaa nguo mbaya, hiyo ndiyo roho ya mchungaji, matokeo yake. Kwani asikemee wakati ndio kiongozi? Napelekaje watu na vipedo mbinguni? Watu wanavaa suruali, hawana shida. Kwenye ibada zimebana mpaka kwenye makalio, hawana shida. Ibada inaendelea na upako unaendelea na utabiri unashuka, Roho Mtakatifu anashuka, haoni hivyo, anaanza kulukaluka na yeye, huyo roho wa kuzimu huyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kinachosababisha watu wengi wasiweze kujibiwa ni kwa sababu hawajaonekana ya kuwa ni watoto wa Mungu. Pendwa, watoto wa Mungu lazima watulie kwenye mafundisho. Hawa si wanaohangaika kwa manabii na mitume kutafuta utabiri sijui hiki na hiki na kile. Nataka nikwambie kitu. Nataka nikuonyeshe siri katika kitabu hiki. Neno nasema katika kitabu hiki cha Mathayo 7 mstari wa 12. Mstari wa 12. Baada ya kuonekana wewe ni mtoto wa Mungu, wewe umekamilishwa katika kuwa wana wa Mungu. Sasa hebu jikamilishe katika kutenda mema. Mstari wa 12 nasema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivi ndivyo Torati na manabii. Hivi ndivyo Torati na manabii. Kuna vitu ukipuuzia katika maisha yako, sura ya utakatifu wako inaonekana kuwa chafu au kuwa mbaya. Kuna vitu vidogo sana ukipuuzia katika maisha yako vitakugharimu siku zinazokuja, hutajibiwa. Unapoishi maisha ya dhambi unatakiwa kujitathmini sana. Kumbuka baraka zetu sisi zipo mikononi mwa watu, na watu ndio wanaotumika kutubariki. Sio lazima watu ambao unawatendea mema wakulipe au uwalipe. Nizungumzie kwamba uwalipe, si kwamba uliowatendea mema ni lazima walipe. Asili ya watu wa Mungu ni kutoa baraka ili ukabariki kwingine, nao utafute watu wenye uhitaji ukawape. Maandiko yanakuambia basi mtu akikutendea mema, anasema kwamba na wewe watendee wengine. Ukitendewa mema ni deni katika maisha yako, ukisaidiwa ni deni. Na kulipa mema si kulipa fedha au kulipa kitu. Mema ni maneno, kumnena vizuri yule mtu aliyekusaidia. Ukigombana na mtu aliyewahi kukusaidia, wewe unajitafutia laana. Haijalishi alikusaidia nini. Naomba usome hayo maandiko vizuri. Basi yoyote mkitaka mtendewe mema, basi yoyote atakaye kutendea mema na watu, anasema basi yoyote mtakayo kutaka kutendewa na watu, mtakayotendewa na watu, nanyi watendeni wengine. Ukitendewa mema ni deni unatakiwa kulipa, na kulipa deni sio lazima ulipe kwa yule, mnene vizuri aliyekutendea mema. Tafadhali naomba uelewe, ubaya uliowatendea watu mahali fulani, ukazani kwamba umehama na mji umekwenda eneo jingine, ndio unaokunyima kazi eneo uliopo. Machozi ya watu yanayomwagika mahali fulani, ni wewe ndio sababu unasababisha wale watu wanalia, ndiyo yanayokukosesha kibali mahali pengine, yanayokukosesha kibali huko uliko siku ya leo. Wakati mwingine mtu anapokosa kazi, wakati mwingine mtu anapokosa majibu, ni malipo unalipa. Kuna watu wanalia kwa ajili yako. Mungu hawezi kukubariki kwa sababu wewe ni mtu wa kuuliza watu alafu hautubu. Neno la Mungu linasema katika kitabu wa Galatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 9, apandacho mtu atavuna. Usishangae leo Unatafuta upewi, unaomba ausikilizwi. Ni kwa sababu hujajua tabia yako ni ya baba ambaye ni shetani. Watu inawezekana wakutaki, wanakuonea, hawakupendi. Maandiko yanadhihirisha katika kitabu cha Ezekiel ya kwamba ikiwa mwana ataubeba uovu wa baba yake, hata gaidi, atabeba, alifanya ubaya. Kitabu cha Ezekiel.